Dada nakuita mwenyewe, kuja tu pale utaki.
Sasa mimi nilikuwa naenda mbele tena narudi nyuma kweli?
Okay. Ah, kweli. Mimi naitwa Kidi Mchafuzi. Wewe unaitwa nani?
Endi.
Mimi ni mwenyeji mtaa hapo chini hapo.
Pia mitaa hii sio mbali na hapa anapoishi.
Angel, unajua wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Yaani kuanzia shape ulionayo, sura ulionayo. Yaani mwanamume yeyote mwenye hisia lazima akusifie. Sasa huko ulikotoka kote huko, kuna mwanaume yote amekusifia kama mimi? Hmm?
Hamna, kawaida hilo jambo huwa nalijua kabisa mimi kwamba ni mzuri. Yaani nina kila sifa ya mwanamke. Yaani sijui nikueleze vipi lakini nadhani ushanielewa eh?
Kweli kabisa.
Alafu hapa jua kali sana. Sio tunaweza tukaenda nyumbani kwangu.
Twende kwako. We dada yangu, sio mtego huu.
Hamna, huoni kama jua kali saizi? So,
Nisije nikafanya vibaya mie.
hamna, yaani kuwa na amani mpenzi.
Sio mtego.
Yaani hamna chochote kibaya kitachoweza kukuta kwa sababu ninajiamini, niko peke yangu, naishi peke yangu. Hivyo ndio maana nimekuambia karibu nyumbani.
Ankoli, ankoli.
Kwa afya gani?
Tulia wewe, tulia, tulia. Hivi ni vitu vya shemeji yako. Sema shemeji yako.
Ah, shemeji yangu.
Kabla ya yote, huu mguu ulikuwa wako.
Mguu wangu mimi ninao mwenyewe bwana, acha mambo yako bwana.
Basi tufanye hivi. Nilikuwa nakuja kwako.
Ah, kumbe ulikuwa unakuja kwangu ankali.
Kwanza sikia. Leo nataka nikutoe out.
Yaani wote na shemeji yangu mnanitoa out.
Nakutoa out. Alafu kingine usikijua pia. Uoge vizuri, mswaki upige, meno hayo ya blush. Wewe mwenyewe uwe msafi, uwe smart. Rudi ndani kaoge. Nitakupigia simu baadaye. Eh bana.
Mbona kama sielewi elewi hapo.
Oya hii ya leo lazima iwe pambe. Sema ngoja, usiniaibishe ndugu yangu.
Hii ngoma kaipata kwio hii.
Oya.
Sasa haha ataiona tabu hii. Ndugu yangu.
Baby. Baby. Baby.
Vipi bana naye?
Kulala gani kumbe nimeamka, nimeoga, kuandalia chai.
Kwanza umeamka ni
Sasa unaenda wapi? Mimi nakuamsha hadi nikuage.
wapi sasa hivi asubuhi naye?
Wewe jamani, kwani hujui kama leo ni siku ya kazi?
Nachoka ni hatari, hata sielewi. Kwa hiyo unaniachaje achaje wewe sasa hivi?
Na kuchija katika kila mtu nishakuandalia. Kuandalia chai, nimekupikia chakula cha mchana, nimeweka kwenye hotpot. Yaani ni wewe tu. Uamke hapo ukaoge.
Wee, kweli?
Unywe chai.
Kwa hiyo ndio unaondoka hivyo. Sawa? Mimi nipo hapa. Sielewi.
Alafu jana nimepita mahali nikakuta kitu kizuri, nikasema jana nikuchukulie.
Baby, ka kitu gani hicho?
Kitu kizuri, ngoja nikuonyeshe ukione. Nikununulie hapa shati.
Wow, jamani.
Umeipenda?
Sasa ndio nipe shati la walinzi kweli?
Sasa bibi, wapi ameandika mlinzi? Yaani haya maneno chini unaweza kuyasoma?
Ah, baby.
Haya ni maneno ya
Shoushila, shoushila, yani mlinzi, mlinzi. Kwa hiyo mimi hata nikipita huko mtaani wanajua security, security. Wanaanza kuniita babu, babu, babu kwa sababu walinzi wamezoeleka. Kweli baby wangu
Acha maneno.
ndo nipe shati la walinzi. Jamani. Kwa mimi nakuwa korokoroni sasa.
Sasa bibi, shati si nzuri tu hili jamani, mume wangu shati nzuri kabisa. Yote anaweza kaivaa ile shati. Nimenota au unataka shukrani jamani?
Kwa baby mimi nakuwa korokoroni, mimi nakuwa korokoroni. Ndio nunue shati la walinzi kweli baby. Okay.
Mimi sijaita kuona mwanaume kama. Yaani mimi nakununulia shati. Unajua shati nimenunua shilingi ngapi? Unajua nimenunua shilingi ngapi shati?
Basi nikukere mpenzi wangu.
Basi mjani wa kazini.
Haya, nenda.
Baadaye ufanye uamke. Sijui nimesahau nini. Ufanye uamke.
Basi sawa, na ile 20,000 yangu umeniachia pale juu ya meza. Tulikubaliana jana utanipa hela yake.
Nimekuachia baadaye.
Oh baby, ndo unaenda hivyo?
Eh.
Haya bana, sawa. Ikate tu. Baby wangu huyo. Korokoroni kweli. Hapa nimuite ankoli hapa. Mchezo tunakoendea pale kangaja nikatimuliwa mimi ndo kwa mgeni wa nani hapa. Muite ankoli hapa aje asaminishe imani. Sijui kama mali mbovu naishi nayo kule. Kwanza niwale kidogo hiyo. Ametoka hapa tangu asubuhi anapokuambia.
Shelufadi imetoka Shelufadi. Shelufadi.
Wewe hata hujamuona unaanza unafiki, umemuona saa ngapi?
Sasa unajua nini? Ushaambiwa kabisa sisi ni people tutaonana. Kwa hiyo goli hilo ondoa shaka ndugu yangu. Unaona? Kwa hiyo sasa yani hata wanazengo wenyewe wanavyokuambia hivyo wanajua, wameona mbali. Ankoli afu mjomba ni mama, sema sina matiti.
Ankoli, kwanza mimi nashukuru umekuja. Kwa sababu wewe kuja hapa nyumbani
Ni baraka. Yaani mimi ni mama yako lakini sema tu sina matiti bwana.
ndio hivyo. Nani? Wangu huyo. Kwanza na mimi na surprise hapa, ingia. Unamjua nini unafiki tu.
Basi jamani bibi, si ndio nimefika.
Toka kwanza hata nifike hapa hamna hata chakula bana. Ah, sijala mimi hapa.
Ananigombanisha sasa.
Sawa maisha bibi, una tabia mbaya. Chakula unataka ukamwage. Chakula chote kilichokuandalia umekula umemaliza. Mume wangu.
Sasa
Umemaliza. Sio vizuri.
baby, ile 20,000 nitafanya kazi sasa hivi. Ankoli ushamuona, tuondoke.
Ankoli nimesikia 20,000 hiyo.
Tuondoke.
Ankoli nimesikia 20,000 hiyo.
Ah, usimshike nakujua wewe.
Ah, mimi simshiki bana, namwaga tu kidogo. Namwaga bana mjomba wangu. Mjomba wangu namwaga. Twende bana ankoli, nimesikia 20,000 hiyo
Mke wangu
Ako kana wivu wa ajabu.
mjomba.
nakuja sasa hivi, sawa? Yangu nampeleka.
Sitaki.
Wewe mimi naye tutamalizana.
Sitaki.
Lakini nimesikia 20,000 hiyo ankoli.
Usichelewe kurudi.
Umeniumiza bana.
Usichelewe kurudi.
Mke wangu nakuja sawa? Namtoa tu na wewe.
Sitaki, utajua mwenyewe.
Akuja bana.
Usichelewe.
Wa mjomba, mimi nafeli madili yangu kibao yani sasa hivi. Sina hata simu. Kama una simu ndogo, hata kisuswadu nisaidie.
Kweli bana, mimi nimesikiliza wito wako mjomba.
Ndio huo sasa, sina mwingine mjomba. Kama unavyojua leo na haraka hatari, yani niko simu ndogo tu, nikipata simu tu mawasiliano yani basi.
Kwa hiyo shida ni simu. Sasa sikia bana, mimi nikusaidie jambo moja. Ujue utu uzima ni dawa na mimi ni mjomba wako. Sasa siwezi kuona unapata tabu afu mjomba wako nipo. Mimi nakupa hii hapa simu, afu mimi nitajua nafanyaje kwa mazingira yangu ya mtaani. Maana sio mjini hapa kontawa kitambo.
Sasa ilaini vipi? Uitumii sana?
Hiyo ilikuwa mchepuko tu, tumia tu mjomba. Tutajua sasa tunafanyaje.
Hamna noma basi mimi ngoja niingie hapo kijiweni hapo mtaa pili hapo nikaangalie.
Ni binadamu hatuna hata shukrani. Mambo yote niliyomfanyia yale, nimempa kila alichokuwa nakitaka. Ona, kaniua bila sababu. Yote hizo ni tamaa za mali. Ona saizi anahangaika, anateseka. Mungu wangu, wewe ndio unajua. Japo nilimpenda sana, sina cha kumsaidia tena.
Mchafuzi. Mchafuzi. Mimi nakuita hata usikimbie. Mchafuzi. Yaani hata usiogope. Kwa sababu wewe ndio umetaka iwe hivi. Kwa sababu yaani wewe ndio umeyataka haya. Mimi nilikupa chochote kile ulichokuwa unakitaka. Chochote kile mchafuzi mimi nilikupa. Lakini mwanaume huna shukrani. Umeenda umesikiliza mawazo ya kipuzi huko, umekuja umenikatisha mimi uhai wangu. Haya, leo unapata faida gani? Leo unakuja kufupisha uhai wangu kwa sababu ya maneno ya mtu. Kisa mali, kisa pesa. Pesa zinatafutwa tu. Na nakwambia kitu kimoja. Leo naondoka. Hautoka ukaniona tena katika maisha yako. Yaani hautoka ukaniona tena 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 mchafuzi. Nakutakia kila la heri katika maisha yako. Kwa heri.